Akaangalia, akaona chini kuna maiti nyingine ya mwanamke imefungwa kanga. Akachukua hiyo kanga ya ile maiti mwenzake akajifunga kiunoni, lakini kama yuko nusu uchi nusu amejisuia. Akaanza kutembea sasa kwenye korido, sasa anakwenda. Tukawa na dada mmoja anaitwa Sina. Hebu sema Sina. Tukio la halisi, anaitwa Sina. Huyu Sina alikuwa na kansa. Alipokuwa na kansa akapelekwa India. Kupelekwa India, kumbe kansa yake ilikuwa imefika hatua ya mwisho. India wakasema hawezi, wakamtibu, wakamrudisha. Walipomrudisha akaletwa kule Mbagala, akawekwa kwenye health center mojawapo hapo Mbagala, kwa sababu sasa mgonjwa hawezi kufia nyumbani. Ni Muislamu. Alipokuwa kwenye health center pale siku mbili tatu, baada ya miezi kama 6 7 hivi akafariki. Sina ni mnene sana, mpaka leo sijawahi kumwona mtu mnene kama Sina kwa hapa Tanzania. Binti mnene sana, akafariki. Mama yake mzazi akaja kanisani akasema, baba, mimi nasikia kwamba nyie mnaombea watu waliokufa, mimi ni Muislamu. Tukamwambia sisi hatuchagui mtu, Muislamu, Mkristo, nani, sisi tunaombea kila mtu. Sisi hatuna dhehebu. Sisi mahali tukikusanyika ni ukumbi wa maombi, hauna kanisa. Sisi hatujali mambo ya kanisa. Sisi ni ukumbi wa maombi. Mtu yoyote wa dhehebu lolote anakuja, na akija ni nyumbani kwake. Na mtu akimpinga pinga mtu kumbagua, tunamshughulikia kwa jina la Yesu. Sasa akaja yule mama wa Kiislamu. Tukamwambia wewe lete jina tu. Lete jina tu. Kesho itakuwa ni siku ya kuwaita watu. Lete jina tu. Yule mama akaja na jina lake aliyefariki na picha yake kanisani. Na akaleta, akaja siku ambayo wamepanga ndio mazishi, ni Waislamu hawa. Basi akaja pale. Tunaita kama hapa, katika jina la Yesu njoo. Unaposema njoo, sio kwamba sauti inaishia kwenye ukuta wa jengo hili. Neno njoo, Biblia inasema hulituma neno lake. Hebu sema hulituma neno lake. Kwanza huwaponya. Alafu mbili huwaokoa katika maangamizi. Hili neno maangamizi sasa. Yaani neno lina mambo, likitumwa lina mambo mawili. Jambo la kwanza linaleta wokovu. Jambo la kwanza linaponya. Jambo la pili linaokoa. Unanielewa eh? Mambo mangapi? Ya kwanza neno linafanya nini? Sema linaponya. Jambo la pili linaokoa kwenye maangamizi, lakini limetumwa. Mtu mmoja akamwendea Yesu, akasema, Yesu akasema nitakuja nimponye. Yesu akasema a, sema neno tu. Kwa hiyo neno huwa linapenya. Ukisema njoo kwenye ulimwengu wa roho, hili neno ni neno la Mungu. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu ina maana maandiko yana pumzi ya nini? Ya Mungu. Tukaanza kuomba pale, njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu, siku ya kuzika. Sasa watu sasa wameenda kwenda kuchukua mwili wa marehemu. Sikiliza vizuri. Wameenda kuchukua nini? Mwili wa marehemu ili wakazike, ambaye amekufa kwa kansa. Walipofika pale kwenye ka health center kale, kwa sababu yule Sina alikuwa amekaa muda miezi 6 na ni kisenta kidogo, watu wote wanamfahamu. Anatokaga anatembea, wanamjua na wanajua kwamba jana amefariki, yuko mochari. Sasa kwenye kasenta kale akawa amefariki mwingine, sasa mtu mwingine tu. Wamembeba sasa, wanamuingiza kwenye kile chumba cha maiti. Yule Sina alipofariki amewekwa kwenye mifuko fulani wanaweka maiti. Sasa wale watu wanaingiza maiti nyingine, wakauona mfuko mmoja pale nje unapiga mateke, lakini mfuko mkubwa sana. Ile maiti waliokuwa nao wakaitupa chini, wakakimbia kwenda kumwambia daktari in charge, daktari, mortuary kuna mfuko mkubwa wa maiti unapiga mateke. Daktari akamwambia mmechanganyikiwa. Akamwambia mmepata schizophrenia. Schizophrenia ni magonjwa ya kuona vitu ambavyo havipo kama hallucination. Akamwambia pale kwenye chumba cha maiti kuna maiti moja tu ya binti mmoja anaitwa Sina ambaye amekufa na kansa, na hata hivyo wanaochukua maiti wako hapa ofisini, ameshachomwa na sindano ya kuzuia mwili usioze, hawezi, mmepata matatizo kwa sababu ile sindano ni sumu. Wale watu wanamwambia daktari, mle kwenye chumba kuna mwili unapiga mateke. Daktari anamwambia bwana, acheni mambo ya namna hiyo. Maiti tumeitupa chini. Yaani ile maiti nyingine imetupwa chini. Nataka nikwambie neno moja. Mungu anataka kutikisa dunia kwa nguvu zake. Mungu anataka kutikisa dunia kwa nini? Kwa nguvu zake.
Nataka wewe ukamate upako wa neno la Yesu, kusema fufueni wafu, pozeni wagonjwa, na Mungu atakutumia kwa namna ya ajabu kwa jina la Yesu. Hebu sema amen, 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 amen. Sasa kule kwenye nani sasa kwenye mortuary, yule Sina sasa anang'ang'ana lile mfuko, alipasua lile mfuko. Akalipasua lile mfuko, akatoka ndani ya mfuko. Unajua Waislamu wanazikaga watu bila nguo eh? Kwa hiyo hana nguo, yuko kama alivyozaliwa. Akaamka. Sasa kule kwa daktari wanabishana sasa. Daktari akaamua basi twendeni nikaone. Sasa kwa sababu wamefungua mlango, wameacha wazi, wametupia maiti, Sina ametoka kwenye ule mfuko. Akaangalia, akaona chini kuna maiti nyingine ya mwanamke imefungwa kanga. Akachukua hiyo kanga ya yule maiti mwenzake akajifunga kiunoni. Lakini kama yuko nusu uchi nusu amejisuia. Akaanza kutembea sasa kwenye korido sasa anakwenda. Akakutana na yule daktari sasa na wale watu sasa. Daktari atembea kwa kasi, anamwambia nyinyi wajinga sana. Yuko wapi? Akakumbana na Sina kwenye korido pa. Daktari akadondoka chini pa. Wale watu wanamwambia tulikwambia, tulikwambia, tulikwambia. Alafu yule Sina akamwambia daktari, naomba chakula, nina njaa. Kwa sababu alikuwa na siku 4. Anamwambia naomba chakula. Daktari yuko amezimia chini. Alafu Sina anamuomba tu, daktari nisaidie chakula. Naomba chakula daktari. Daktari amenyamaza kimya. Daktari naomba anamtiza, naomba chakula. Kimya kabisa. Mungu atende jambo itakayonyamazisha adui zako wote kwa jina la Yesu. Sema amen, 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 amen. Hebu ona kilichofuata pale. Kilichofuata Sina sasa, daktari sihamki. Hao wengine waliokuwa wamebeba maiti nao wameshakimbia. Sina akaanza kutembea mwenyewe, lakini anatembea kama mwili umekakamaa, anatembea kama robot. Akafungua kwenye kachumba kamoja, wanaka ICU kadogo. Mle ndani ya chumba kulikuwa na wagonjwa wawili ambao kwa sababu Sina amekaa pale muda mrefu wanamjua. Akafungua, kulikuwa na mtu mmoja, kulikuwa na wagonjwa wawili, alafu na daktari na nesi. Akafungua. Alipofungua, nesi mmoja alikuwa ameyatazama kwenye mlango. Hawaruhusiwi watu kuingia. Lakini kwa nini Sina anafungua? Anatafuta chakula. Anatafuta chakula au maji. Alipofungua, yule nesi akamwona Sina anaingia. Amefunga kile kikanga kifuani. Anamjua alifariki juzi na walimpeleka mochwari. Yule nesi akaruka kwenye dirisha chwa! Akaenda nje. Sasa yule daktari alipomwona nesi ameruka, daktari akageuka akamwona Sina anaingia, daktari naye akaruka cha! Ni kama movie. Sasa yule mgonjwa mmoja sasa ni mwanaume, amewekewa mirija ya oksijeni kwenye pua zake, lakini anamfahamu Sina. Anafahamu uvumi kwamba yule binti aliyekuwa hapa mwenye kansa, yule mnene juzi amefariki. Yule mgonjwa yuko hivi, akaona daktari anapita dirishani kama mwewe. Yule mgonjwa akaangalia hivi, akamwona Sina. Akashika ule mrija wa oxygen, akauchomoa, akaamka, akapita dirishani. Akapita dirishani, anaumwa. Yaani akachoma mrija afa akaruka huyo. Akaondoka. Akabaki yule baba mmoja sasa ambaye yeye ana paralysis. Akamwona yule mgonjwa aliye na oxygen amepita dirishani. Yule mgonjwa alipomwona hivi, yule aliyepooza, alipomwona hivi, akamwona Sina, akageuka, akabeba mguu, akaubeba mguu hivi na mguu hivi, anapishana na Sina, anaenda nje. Hebu waza. Kwa hiyo kanisani tukapokea wagonjwa wawili wamepona, tukapokea manesi, tukapokea ndugu zake Sina, tukampokea Sina mwenyewe, tukampokea kila mtu mwenyewe, tukapokea wote. Mama yake mzazi na Sina akaniambia, mchungaji, mimi siwezi kumwona Sina, naogopa. Naogopa mchungaji. Sisi Waislamu huyu mtu ni kama mzimu, naogopa mchungaji. Akaniambia, huyu mtoto nakupa mchungaji, kaa naye. Kwa hiyo mimi nikamchukua Sina, nikaanza kuishi naye nyumbani kwangu kama mwanangu. Maajabu ya kutisha.
Baadaye sasa anaanza kuhadithia alikuwa wapi. Unaona maajabu hayo? Anaanza kuelezea, nimekaa naye nyumbani kwangu kama sehemu ya familia yangu. Wamesema bwana huyu sisi yani tunaogopa. Kweli anaogopesha. Sina akifumba macho kwanza kuomba, Baba Mungu, wewe ndiye unayetunza ghala za mvua. Wewe ndiye uliyekusanya mito ya maji. Kama anaongea, akisema neno moja unaguswa. Wewe ndiye niko ambaye niko. Mianzo yote ilikukuta na miisho yote itakuacha. Kabla wanadamu hawajasema unajua watasema nini. Yaani akianza kuzungumza anaomba lakini unachanganyikiwa. Kuna vyombo vya Mungu, watu wa Mungu wametekwa na shetani. Shetani anataka wafe kabla hawajamaliza wakati wao. Tunasema haiwezekani kwa jina la Yesu. Unapomwona mtu amechanganyikiwa, maana yake ana akili nyingi na atatumiwa na Mungu baadaye. Shetani anawatafuta wale ili waumize. Hebu sema kwa jina la Yesu. Rudia kwa jina la Yesu. Sema njoo, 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 njoo. Sema njoo, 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 njoo. Sema njoo, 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 njoo. Kwa hiyo tukapokea Sina kanisani. Mama yake Sina, wale wagonjwa wawili, daktari, nesi, wakawa wanashuhudia mmoja mmoja. Anasema mgonjwa, anasema yule aliyekuwa kwenye oksijeni anasema, yani nilipomuona yule mtu nijua ni jini. Kwa hiyo alipochomoa, anasema nilipochomoa mrija hivi sikujua kilichotokea, nijikuta niko nje. Mungu atende maajabu katika maisha yao kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu. Kwa hiyo wale watu wanaoshangaa kwamba mbona Gwajima ana watu wengi sana. Hebu waza hapo sasa, ile gari ya kuchukua marehemu mwili wa Sina ilikuwa pale nje inasubiri. Baadaye pale wanaona hospitali watu wanakimbia nini nini, wanasema yule mwili mnaousubiri upo unatembea kwenye hospitali. Kwa hiyo baadaye Sina akatoka sasa, ikabidi wamfunge funge nguo. Wale anaendesha gari ameogopa, akamwambia bwana dada, ingia tu, yaani aingie kule nyuma kwenye gari akae tu, afu wampeleke kwenye nini sasa, wampeleke kwenye mazishi. Kwa hiyo akaingia, wameogopa, akaingia akaa kule nyuma, wanampeleka sasa Tabata. Waislamu wako pale Allah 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 Allah, wanasubiri mwili wa marehemu. Sikiza kizaazaa kilichotokea sasa. Wewe, nampenda huyu Yesu. Haleluya. Bwana Mungu nashangaa. Yaani kaa kidogo, kaa kidogo. Uzuri wake hauelezeki, wema wake Yesu hauelezeki, njia zake hazielezeki, zinapita fahamu za wanadamu. Yani sasa wanamleta sasa kwenye mazishi sasa. Dereva anaendesha na mwingine yuko na mwingine yupo. Walipofika hivi yule dereva wamefungia nje. Wamefika hivi dereva akaenda nyuma akafungua. Alipofungua afa akaondoka. Waongei na mtu. Wakawa sasa Waislamu wala ila wanasema sisi surati Yasin. Allah Allah Allah. Kufungua hivi huyu hapa Sina anatoka. Wewe. Mbio. Kimbia mbio. Kila mtu kivyake vyake. Ni mzimu, ni mzimu. Astaghfirullah, astaghfirullah. Yaani maana yake ni astaghfirullah, wanasema astaghfirullah, yani maana yake ni balaa, ni kufru, yani astaghfirullah, yani wanakimbia. Akasema tufanyeje? Apelekwe kwa Gwajima. Kwa hiyo msiba wote, baba yake, daktari, mama yake, unakokotwa kuja kanisani Ufufuo na Uzima, wanakuja pale, tuelezee mambo yakoje. Watu wale hawawezi kutoka kanisani. Wakikuona unanishambulia mimi, wanataka wakutafune, kwa sababu wanajua kwamba Mungu amewatokezea kwa sura ya binadamu. Hebu sema sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwa hiyo nikaishi na Sina nyumbani kwangu. Wamesema bwana haiwezekani.